Juu ya mbingu zote, nyota na jua pia, hapo yafika kweli maombi ya mwenye dua. Roho ya mwanadamu yamfikia Mungu, uko yabisha lango na kumtafuta Baba. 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 Roho itaona ramani huku, kuna mandhari njema mbinguni kwa Mungu Baba. Moyo utatulia, nuru itatokea, tukifuata njia ya sala na maabudu. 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 Hata mtoto mdogo mwenye kuomba Mungu hana la kuogopa, kuomba kwa faa sana. Tusisahau tena pote twendako huku, kwamba maombi yetu yafika kwa Mungu Baba. Kwamba maombi yetu yafika kwa Mungu Baba.
Mungu Baba unayeishi mahali pa kuinuka juu, tazama Yesu, tumekuja mbele zako,
Kwamba maombi yetu yafika kwa Mungu Baba.
umeleta nchi ya Kongo katika vitanga vya mikono yako. Ni mengi tuliyoyatenda katika nchi yetu,
Kwamba maombi yetu yafika kwa Mungu Baba.
tulikosa mengi kwa ajili ya nchi yetu. Ona wachungaji Mungu walivyokutenda dhambi. Ona Yesu, wana wa Kongo walivyokwenda kinyume na mapenzi yako. Na ndio maana tunaingia katika vita Kristo. Tunahitaji Mungu. Hurumia wana wa Kongo, hurumia watoto wadogo, hurumia watu wazima, hurumia wazee. Mungu wetu, tumeanguka chini ya msalaba wako. Hurumia taifa mzima la Kongo Mungu, ona walivyotenda kinyume na mapenzi yako. Hurumia wachungaji wetu Mungu, hurumia hata maaskofu katika nchi yetu Mungu. Ni mengi Bwana Yesu tuliyoyatenda, tukaachana na mapenzi yako, tukaingia kwenye mambo mengi. Mungu wetu, hurumia wana wa Kongo Mungu, usihesabu wingi wa makosa yetu Mungu. We mwenyewe Yesu Hurumia wana wa Kongo Mungu, ni mengi tuliyoyatenda, na ndio maana Mungu, matatizo ya vita iishe katika nchi yetu. Tumeanguka chini ya msalaba wako. Hurumia Yesu, utuhurumie Mungu. Asante Mungu wetu, najua ya kwamba peke yako Mungu utatuhurumia. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba.
Mwenyezi Mungu wa zamani zote, mbingu na dunia ziliumbwa na wewe. Kulingana na nchi yangu ya Kongo, nimesimama mbele zako nikiyanukuu maneno yako katika Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14 inasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Kwa lugha hii, maneno ya mwisho ya kuponya nchi yao, ndiyo maana niko hapa na watoto wadogo ambao hawajui kwao, walizaliwa katika nchi za ugenini, miaka nenda miaka rudi. Wangetamani kugusa maji ya nchini kwao, wangetamani kuona milima ya kwao, wangetamani siku moja waone ardhi ya Kongo, wakifurahi na kusema kwamba kumbe Mungu alituumba na sisi na nchi. Asante Mungu kwa sababu utaenda kuwatoa watoto katika ugeni walioko na kuponya nchi yao moja kwa moja. Naomba neno moja kutoka kwako ili kuamua hatima ya Kongo. Kwako tunaomba hivyo Yesu.
Asante Yesu kwa sababu unatosha, unaenea. Matendo yako yatisha kama nini. Katika kitabu cha Zaburi kinasema 46 mstari wa 8, njooni myatazame matendo yake Mungu, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Ayavikomesha vita hata mwisho wa dahari. Avunja uta, achoma magari, hakata mikuki. Yeye ni Mungu mwenye nguvu, awezaye kutupigania ni yeye, awezaye kututetea ni wewe Baba. Angalia nchi yetu, uiokoe, ututoe katika ukiwa. Asante kwa sababu wewe ni mwema, kupitia jina lako Yesu Kristo.
Tunasoma Maombolezo sura ile ya 5 na tunaisoma ni kwa ajili ya maombi ya nchi yetu. E Bwana, kumbuka yaliyotupata, utazame na kuiona aibu yetu. Urithi wetu umegeuka kuwa mali ya wageni na nyumba zetu kuwa mali ya makafiri. Tumekuwa yatima waliofiwa na baba, mama zetu wamekuwa kama wajane. Tumekuwa yatima, tumekunywa maji yetu kwa fedha, kuni zetu twauziwa. Watufuatiao wa juu ya shingo zetu, tumechoka tusipate raha yoyote. Tumewapa hawa Misri mkono na Waashuri nao ili tushibe chakula. Baba zetu walitenda zambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hakuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Tutapata chakula kwa kujihatarisha nafsi zetu. Kwa sababu ya upanga wa nyikani, ngozi zetu ni nyeusi kama tanuru. Kwa sababu ya hari ya njaa itutekezayo. Huwatia jeuri wanawake katika Sayuni na mabikira katika miji ya Yuda.